Karibu mtazamaji katika dakika 30 za Fountain Gate TV, kipindi ambacho kinakuletea taarifa na simulizi zote kuhusu Singida Fountain Gate FC, Fountain Gate Princess FC pamoja na mipango mikubwa ya programu zetu kwa vijana. Katika kipindi hiki utapata kujua kiundani yale yanayoendelea katika taasisi ya Fountain Gate Tanzania. Kipindi hiki kina segment tatu muhimu ambazo zitakufanya wewe mtazamaji kuelewa kiundani zaidi Fountain Gate Academy Tanzania pamoja na kazi zake. Hii ni Fountain Gate TV. Singida Fountain Gate FC ni timu ya wanaume inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo inashika nafasi ya 6 katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Singida Fountain Gate imekuwa tishio na ikitoa upinzani mkubwa kwa wapinzani pindi wanapokutana katika mechi, ikionyesha mchezo bora na tumepiga hatua kubwa katika misimu ya hivi karibuni. Mtazamaji, kwa sasa nikupeleke moja kwa moja ukapate kusikia na kutazama taarifa mbalimbali kuhusu Singida Fountain Gate.
Fountain Gate Sports Academy ni moja ya unit zilizoko ndani ya Fountain Gate Academy, program kubwa ambayo ina involve kuwa na shule ambapo kwa sasa hivi tuna shule katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma na Mwanza. Hizi ni shule ambazo pamoja na kufundisha elimu ya kawaida tunatoa msingi mkubwa sana kwenye elimu ya michezo na talent development. Sasa Sports Academy ni unit iliyoko ndani ya Fountain Gate Academy ambayo kazi yake ni kusimamia na kuendeleza soka. Ndani ya Fountain Gate Sports Academy tuna program za vijana ambazo zinaitwa Kids Soccer Program. Vijana wadogo wakiwa mashuleni wanajifunza mpira tangu wakiwa na miaka 3 na kuendelea. Programu hizi zinasimamiwa na timu ya makocha na technical ambao wako well trained. Lakini vile vile tuna programs nyingine za vijana chini ya program inaitwa YETS, Youth Empowerment Through Soccer. Lakini vile vile kwa upande wa kike tuna Gets Empowerment Through Soccer. Hawa ni mabinti wale ambao kwa sehemu kubwa walitengeneza ubingwa ule wa CAF ambao ulipatikana mwaka jana na shule yetu ya sekondari. Lakini vile vile tunazo timu za vijana za under 17, under 20 na sasa tuna timu za senior ambayo inacheza ligi kuu ya wanawake Fountain Gate Princess na Singida Fountain Gate Academy. Kwa hiyo zote hizo ni timu na sports programs ambazo ziko ndani ya Fountain Gate Sports Academy ambazo zinatolewa katika shule zetu na taasisi zetu za Fountain Gate. Sasa kipindi hichi kitakuwa kikukuletea shughuli na program mbalimbali zinazofanyika na program zetu za michezo kuanzia timu yetu ya juu ya Singida ambayo inacheza ligi kuu ya Tanzania, ambayo hapa katikati kulikuwa na imetetereka kidogo, lakini sasa tumerudi kwenye mstari. Hii ni moja ya timu kubwa. Mwaka jana tumeshika nafasi ya 4 katika Tanzania na kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, na mwaka huu vile vile tunahakikisha kwamba tunakwenda kutoa upinzani mkubwa kwenye ligi kuu ya Tanzania. Sasa hivi tunasimama nafasi ya 7, lakini bado tuna uwezo wa kufanya vizuri. Ukiangalia points, tumeachana points chache chache, tuna uwezo bado mkubwa wa kufika kwenye top 4 wakati ligi itakapokuwa inaisha. Lakini vile vile timu yetu ya Fountain Gate Princess pamoja na kuondokewa na wachezaji 7 katika msimu uliopita, wengine wakienda nje ya nchi, wengine wakichukuliwa na vilabu vingine, bado timu yetu imekuwa timu shindani na tumechukua nafasi hiyo kupromote vijana wadogo ambao wameingia kwenye timu yetu. Hiyo ikiwa ni policy yetu ya kuhakikisha tuna develop talents za mabinti zetu na kuweza kucheza katika soka la Tanzania. Kwa hiyo pamoja na Singida Fountain Gate, Fountain Gate Princess, lakini vile vile kipindi hichi kitakuwa kikuletea programs zinazofanyika kwa vijana, YETS Youth Empowerment Through Soccer. Hii ni shule maalum ya soka ambapo vijana wanakaa wanafundishwa mpira na mambo mengine ya kuweza kuwasaidia katika maisha yao, lakini vile vile na vijana wadogo ambao wanajifunza soka shuleni na nje ya shule katika siku za weekend. Timu yetu na policy yetu ya Fountain Gate kwa ujumla ni result oriented. Tunampa nafasi mwalimu Tunampa facilities zote za kutosha, ikiwepo kuiandaa timu yake na kuchagua wachezaji ambao wanaona watamsaidia, halafu watupe matokeo. Lakini tunapoona matokeo hayapatikani, tunakaa chini mezani na kujadiliana kwa pamoja kwamba kimetokea kitu gani na tufanye nini. Kwa hiyo baada ya mwenendo wetu kutokuwa wa kuridhisha sana, tuliamua kukaa chini na tukakubaliana na kocha aliyekuwepo kwamba tunadhani mwenendo huu sio mwenendo ambao tunauhitaji kama club, haufanani na investment ambazo tumeweka. Basi tukakubaliana kuliondoa benchi lote la ufundi na tukaleta benchi lingine chini ya kocha Julio Jamhuri Kihwelo akisaidiana na kocha Ngawina Ngawina na Batez, kocha wa magolikipa. Watu hawa tuliowaleta ni watu ambao wana uzoefu na ligi ya Tanzania. Jamhuri amekuwepo kwenye soka la Tanzania kwa muda mrefu kama mchezaji, kama kocha, na ameweza kuishi kwa mafanikio makubwa. Tunaamini ujio wake unaweza kuleta mafanikio makubwa, na tumempa ajenda ya mechi 10 ambazo anakwenda kupambana nazo, na ameanza vizuri. Mechi ya kwanza ameweza kufanikiwa kutupatia ushindi, na tunaamini katika mechi zijazo ataenda kupata ushindi. Ametuomba tumpe kempu nzuri, vijana wakae kwenye kempu kama ya wiki moja kabla ya kuanza kwenda kucheza mechi yetu ya FA na baadaye kwenda kucheza mechi ya ligi dhidi ya Yanga. Kwa hiyo sisi kama management tumempa nafasi hiyo. Timu itaingia kambini Dar es Salaam muda sio mfupi, tutajificha mahali kwa ajili ya maandalizi ya mechi hizo zilizobaki za ligi pamoja na FA msimu huo. Kwa chini ya uongozi wa coach Julio, tuna uhakika timu yetu itabadilika na kuweza kuleta matokeo ambayo tunayatazamia. Structure ya Fountain Gate ni ya kipekee. Na ukiongea na watu wengi, kila mmoja anaona tuna opportunity kubwa ya kufanya vizuri. Watu wengi wana sports academies zinazoendeshwa tofauti, na huku kuna shule zinazoendeshwa tofauti. Lakini hata wale wachache ambao wameweka programs za michezo shuleni hawajawa serious kwa kiwango ambacho tunakifanya sisi. Kwa hiyo Fountain Gate imekuwa na structure ya aina yake, na nataka niseme wageni wengi ambao wamekuwa wakitutembelea wamekuwa wakishangazwa na jinsi ambavyo structure hii ilivyotengenezwa na ukubwa wake. Lakini niseme structure hii haijatokea tu, ni kwa sababu ya dream ambayo tulitengeneza tangu kuanzishwa kwa taasisi zetu. Tulisema tunataka kuwa taasisi ambayo ni chemchemu ya elimu, hekima na kuendeleza vipaji. Sasa kama unataka kuendeleza watoto, unawaendeleza kutoka wapi? Lazima wawepo shuleni. Lazima uwe na structure ya shule. Kwa hiyo tukaanza kwa kuwa na structure ya shule. Sasa kwenye structure ya shule sasa ndo tukaanza kudevelop zile talents ambazo tunataka kuziendesha. Na tukaona kwamba lazima tu link vijana wetu wapate nafasi ya kuendelea kwenye structure ambazo ziko ndani ya Fountain Gate. Ndio maana unaona tuna hizi sports program mbalimbali ambazo tunaziendesha, na hivyo kufanya vitu vyote viwe under one umbrella ndani ya Fountain Gate. Na hii ni opportunity kubwa sana ambayo tunayo Tanzania, na naamini ni ya kipekee chini ya Fountain Gate.
Mtazamaji wa Fountain Gate TV, na sasa twende nikupitishe upate kuifahamu timu ya wanawake ya Fountain Gate Princess. Fountain Gate Princess ni timu yetu ya wanawake, ni mojawapo ya timu bora zaidi nchini Tanzania katika ligi kuu ya wanawake. Yaani huwezi kuacha kuizungumzia. Tumekuwa tukifanya vizuri kwenye ligi kuu ya wanawake Tanzania bara na tunajitahidi kuboresha zaidi. Mtazamaji wa Fountain Gate TV, twende ushuhudie yaliyo ndani ya timu hii ya mahiri ya wanawake.
Kwa majina naitwa Coach Alex Alumira, kocha mkuu wa Fountain Gate Princess ambao wanashiriki ligi kuu ya kinadada Tanzania bara. Timu ilimaliza mzunguko wa kwanza katika nafasi ya 6 na mzunguko wa pili tunasubiri ratiba kutoka kwa shirikisho. Mzunguko wa pili tutaanza na timu ya Amani ambao wako katika nafasi ya 5. Baada ya mzunguko wa kwanza hatukuwa na mapumziko kwa sababu timu ilikuwa haiperform vizuri. Kwa hivyo tumekuwa tukiendeleza mazoezi, tumekuwa tukijaribu kuboresha zile sehemu ambazo wachezaji hawakufanya vizuri. Kwa hivyo taratibu tunaona improvement katika timu.
Kikubwa zaidi ni kujaribu kupata wachezaji kuelewa philosophy ambayo tunajaribu kuingiza ndani yao, kwa sababu mzunguko wa kwanza ukianza walianza na kocha mwingine na baadaye nikaingia. Kwa hivyo naendeleza kazi nzuri ambayo alikuwa ameianza, kwa sababu timu ilipoteza wachezaji wengi msimu uliopita, na ni kibarua kigumu unapopoteza wachezaji zaidi ya nusu ambao walikuwa wanacheza katika kikosi cha kwanza. Kwa hivyo wachezaji ambao tumewapata wamechukua muda mrefu ambao imepelekea matokeo yetu yasiwe mazuri sana, ila wakati tunaangalia the way wana perform katika training tunaona kuna kitu ambacho kitakuwa cha tofauti katika mzunguko wa pili. Tukitazama ligi ya akina dada hapa nchini Tanzania, ligi imekuwa kwa kasi mno. Tukiangalia uwekezaji kwa mfano, Mzee Makau amewekeza katika Fountain Gate Princess na pamoja na wengine ambao wamewekeza, ukiuona huo uwekezaji ni uwekezaji wa hali ya juu. Na ukiangalia timu nyingi kwa jumla zimewekeza mno, ukiwaangalia Simba, JKT, Yanga, kila timu inajitahidi. Kwa hivyo nikiangalia the way mpira wa kinadada upo nchini Tanzania, wako katika level za juu zaidi kwa sababu ya uwekezaji, na pia nadhani shirikisho pia linajitahidi kwa sababu wakati mwingi wakati ratiba zinatoka unapata hizo ratiba zinaeleweka, labda wakati timu za taifa zinacheza ndio unapata kuna break kidogo, ila nikiangalia kwa ujumla comparing na nchi nyingine ambazo tumeziona, Tanzania wanajitahidi sana katika ligi kuu ya kinadada. Wiki hii kuna seminars ambazo zinaendeshwa kwa sababu mchezaji ana different areas ambazo anapaswa kujengwa. So kuna ile aspect ya mental, kwa sababu ukimpata uwanjani unahitaji mchezaji ambaye yuko mentally fit na yuko ready kufanya mazoezi. Kwa hivyo zile semina ambazo zinaendeshwa na taasisi ni semina ambazo zinawajenga wachezaji haswa kisaikolojia. Ikumbuke ya kwamba mpira wa kinadada ni 75% saikolojia, alafu 25% haya mambo mengine ya football. Kwa hivyo hizo semina ambazo zinaendeshwa nina uhakika ya kwamba zitatoa matokeo chanya kwa wachezaji wetu, na mzunguko wa pili na imani tutafanya vyema zaidi. Mzunguko wa pili ni kuangalia kuna mechi ambazo tumepoteza points ambazo hatukustahili kupoteza. Naheshimu kila timu ambayo inacheza katika hiyo ligi na hakuna timu ambayo ni dhaifu, ila nadhani tuna ubora zaidi na tungekuwa katika nafasi bora zaidi kuliko nafasi ambayo tupo wakati huu, na lazima tujitahidi zile point ambazo tulipoteza kwa teams ambazo hatukupaswa kupoteza point, ni lazima tujitahidi ili tuzipate zile point. Na pia mzunguko wa kwanza tumeconcede magoli mengi sana, kitu ambacho si sahihi katika timu yoyote ambayo inaazimia kushindana. Kwa hivyo tumeangalia, tumejaribu kuaddress mapungufu ya kuconcede magoli na pia tunajaribu vile tunaweza kushambulia ili tutumie nafasi. Ukiangalia mzunguko wa kwanza tulitengeneza nafasi nyingi mno, ila tulikuwa tunazipoteza. Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo tunajaribu kuangalia either kwa individual players ama kwa zile group au kwa timu nzima. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni upande wa gelling, kwa sababu team ilikuwa ni team tofauti mno. Ikumbukwe kuna wachezaji ambao wamekuwa na team muda mrefu alafu wakaondoka. Kwa hivyo katika mzunguko wa kwanza wachezaji walikuwa ni wapate ile gelling, yani kwa kucheza kwa pamoja as a team. So tulikuwa na lot of individual play kwa sababu mchezaji ana kipaji, anajiamini, atacheza vivyo hivyo. Ila sasa football ni team sport. Kwa hivyo tumejaribu vile tunaweza, tunajaribu tuone wale wachezaji ambao wana vipaji, because tuna wachezaji ambao individually wako vizuri mno. Now unaweza vipi kuwa integrate in the team na utawa integrate vipi pia katika philosophy, yani ile falsafa ya Fountain Gate Princess, ili waweze wakaperform vizuri as a team. Yeah. Kitu kikubwa ambacho nimejifunza, najua sisi makocha huwa tunajifunza kila wakati. Kitu ambacho nimejifunza pia na nimekifurahia na wachezaji wangu, kwa kweli kihistoria mimi kama coach sijawahi kuwa na Matokeo katika timu za kike, matokeo mabaya kama haya. Na ni jambo geni kwangu na baadhi ya wachezaji ambao nilikuwa naongea nao, kwa sababu kuna wachezaji wamecheza Simba, wamecheza Yanga, wengine wamecheza timu zao za taifa. Ni situation ambayo hawajawahi kuwa. Kwa hivyo katika maisha unajifunza, aha, kumbe kuna wakati unaweza ukawa chini na utaamka vipi, utainuka vipi kutokea pale chini ambapo upo. Kwa hivyo ninapenda ile resilience, napenda ile spirit yao ya kutokata tamaa, especially wakati mambo hayajakuwa yakienda vizuri. Hakuna mchezaji umeona amelalamika mitandaoni, sijui kufanya nini. Wachezaji wameshikana kwa pamoja na inakuwa ni vizuri zaidi ili wajitambue, sisi sote tujielewe na tukaone ni wapi ambao tulikosea na ni wapi ambao tunapaswa kupatia.
Na bila kupoteza muda na kupeleka moja kwa moja ukapate kusikia na kutazama segment yetu ya Youth Program. Fountain Gate Academy inaamini katika kuendeleza vipaji vya vijana wenye uwezo wa kusakata kandanda na maeneo mengine ya kukuza na kuibua vipaji. Tuna program maalum za vijana inayowapa fursa ya kufundishwa na kufunzwa na makocha bora waliopo ndani ya taasisi hii ya Fountain Gate Academy.
Jina mimi naitwa Coach Abubakari Ali, nafundisha timu za vijana za Fountain Gate Sports Academy. Leo niko hapa kuzungumza kuhusiana na programu ambazo sisi tunaziendesha kama Fountain Gate Sports Academy. Kwenye program zetu ambazo sisi tunaziendesha, kimsingi tunazo program nyingi za vijana pamoja na za watoto wa kike. Lakini moja katika programu ambayo leo nitapenda kuizungumzia ni program ya Kids Program ambayo tunaifanya siku za Jumamosi saa 2 asubuhi na siku ya Jumapili saa 9 jioni. Kwenye program zetu hizi kumbuka kwamba tunafanya kazi na watoto ambapo kimsingi tunazingatia age category, ambapo kama una watoto ni lazima uzingatie makundi yao katika kuwafundisha. So tuna watoto ambao wanaanzia umri wa miaka 5 mpaka 8, ambao hiyo unawagawa umri wao wa kitaalamu kuanzia miaka 5 mpaka 8, ambapo katika umri huo tunasema watoto wanafundishwa zaidi passion, love ya football, ambapo training zao zinakuwa zimebase kwenye fun games na mambo mengine yote ambayo yatawafanya wao waupende zaidi mpira. Kwa hiyo katika age hiyo tunazingatia sana watoto hawatakiwi kupata maudhi yoyote, hawatakiwi kupata karaha zozote ambazo zitamfanya yeye auchukie mpira. So kwenye age hiyo tunazingatia sana kuwa na walimu wale ambao wamesoma kwenye level za grassroots, walimu wengine ambao wanatoka kwenye shule zetu za Fountain. Kazi yao kubwa ni kuwalea pamoja na kuwafundisha kama vile unavyoona kwenye baby class. Hiyo ndo category ya kwanza kabisa ya kufundisha vijana, haswa tunasema wa kiume au wa kike, lakini huo ni umri ambao umeuona kuanzia miaka 5 mpaka 8. Lakini tuna category nyingine ya miaka 9 mpaka 12, ambapo basically hao tunadili nao zaidi kwenye mambo ya quality au tunasema ball mastering, namna gani wanaweza kumanage mpira. Katika level hiyo tunazingatia zaidi uwepo wa mipira ya kutosha, uwepo wa walimu ambao wana ujuzi wa kufundisha watoto haswa zaidi katika vitu vya kiufundi. Maanake tunapozungumza vitu vya kiufundi tunazungumzia na mchezaji ili au control mpira, tafsiri yake lazima afundishwe namna ya kufanya dribbling, namna ya kufanya turning, namna ya kufanya passing, receiving, running with the ball, heading, shooting, mambo mengi ambayo yanamfanya sasa mchezaji huyu aanze kujua kwamba yuko katika level ambayo anatakiwa kujua namna gani ya ku manage mpira. Lakini pia tunayo miaka 14 mpaka 16 na kuendelea, ambapo hapo tunasema vijana wanafundishwa zaidi namna gani ya kucheza kama timu. Ukipitia kwenye peji zetu utagundua kwamba ziko program ambazo tunaziendeleza. Kwa mfano, wiki 2 zilizopita watoto tuliwafundisha namna ya kutengeneza nafasi as a team, lakini kabla ya hapo tulianza kuwafundisha creating space as an individual. Kwa hiyo unakuta hapa mchezaji anaandaliwa kucheza sasa kama timu, namna gani akiwa kuanzia watu wawili, watatu, wanne na kuendelea kuwa timu anatakiwa kucheza vipi. Lakini age iliyobakia kuanzia miaka 17 na kuendelea huko sasa ndo ambapo tunatengeneza Wachezaji wakubwa ma professional ambao wao sasa wanaenda kwenye competition kubwa, au sasa unazungumzia wachezaji matured ambao sasa ni watu wazima. So mgawanyo wetu unategemea zaidi age zao na viwanja ambavyo wanakwenda kuvitumia. So walimu husika wa somo hilo atazingatia namna gani ambayo anatakiwa kuwa ametengeneza kiwanja kinachoendana sahihi kabisa na umri wa hao watoto ambao wanatumia hivyo viwanja. Kwa hiyo kwa kifupi niseme siku hizo za Jumamosi na Jumapili sisi tumezigeuza kuwa ni siku ambazo watoto wanatakiwa kuenjoy na kujifunza mpira katika level ambayo kesho na kesho kutwa watakuwa na matumizi sahihi zaidi katika taifa letu. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo unaweza ukayapata kwetu katika programu hizo za Jumamosi na Jumapili. Yeah, wiki hii kwenye program zetu za Kids Soccer, kwenye level ya umri ambao nimekutajia mwanzo kabisa miaka 5 mpaka 8, hapo watoto wataendelea kufundishwa kuupenda zaidi mpira. Na nitasema kwa mifano kwa sababu tunao watoto wadogo ambao kwenye shule zetu wanasoma kwenye level ya baby class, lakini kwenye level ya sisi kiwanjani bado wanaendelea kuenjoy na huo mpira muda wote. Kwanza uzoee mpira na upende. Na nasisitiza kwa nini anatakiwa kuupenda, kwa sababu hapo ndo watu wengi huwa wanafanya makosa. Unaweza ukawa na mtoto mdogo, lakini wewe ukaanza kumpa condition kwamba unatakiwa uwe kwenye mstari huu, unatakiwa ufanye dribbling, lakini yeye bado hakuwa na akili hiyo ya kumweka kwenye condition hizo. Kwa hiyo unaweza kujikuta unamfundisha mtoto lakini zikapita bagia hapo, yeye akataka kwenda kwenye bagia. Sasa wewe kama mwalimu unatakiwa kutambua kwamba anataka kwenda kwenye bagia, mwache aende kwenye bagia. Anataka kwenda kwenye bembea, umwache aende kwenye bembea. Otherwise ukitaka kumlazimisha sasa wewe kwamba aache bembea afate mpira, tafsiri yake kwamba hamtoweza kuelewana, na hicho ndo kitu cha kwanza ambacho kitamfanya yeye achukie huo mpira. Lakini levels nyingine inayofuata age hiyo, ina maana wiki zilizokwisha tuliwafundisha kama nilivyokuambia, ilikuwa ni kutengeneza nafasi kama team au kutengeneza nafasi kama mchezaji binafsi, yani tunasema as an individual. Sasa kwa mwendelezo, kwa sababu hiyo level ambayo inaizungumza hapo ni kuanzia miaka 9 na kuendelea, au miaka 9 mpaka 12. Vijana hao sasa wao wanafundishwa namna ya kuendelea kufanya ile mastery ya mpira, namna gani ambavyo anaweza kumanage mpira. Lakini kwenye umri wa wachezaji kuna mtu anaweza akawa ana mwili mkubwa, lakini bado tunasema ile football intelligence yake ni ndogo. Lakini kuna mtu ana mwili mdogo lakini football intelligence yake ni kubwa. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaiacha hiyo age category ukazingatia hicho ambacho nimekisema. Na hapo sasa ndo utakuta mchezaji unamuingiza sasa kwenye yale mambo ya msingi ambayo yanaweza kumsaidia kuingia moja kwa moja kucheza au kumhamisha kutoka kwenye stage ya age moja kwenda kwenye age nyingine. Na huko sasa ndo ambapo nimesema tunawafundisha namna ya kutengeneza nafasi, lakini baadaye tunakuja kuwafundisha situation za 1v1, namna gani anaweza aka challenge kwenye 1v1, 2v2 mpaka wanakuja wanatimia kama timu. Kwa hiyo na kwenye mazingira hayo ndo unaweza ukaanza kuwapa principles kwamba kama huyu sasa ni defender anatakiwa kucheza kwa kufuata principles za kudefend, kama huyu ni midfield acheze kwa kufuata principles za midfield, kama huyu ni attackers basi aweze kucheza kwenye principle za attacking midfield. Kwa hiyo weekend hii utagundua kwamba tutakwenda kuimprove kutokea kwenye kutengeneza nafasi kwenda kwenye ni namna gani wanaweza wakacheza kwenye 1v1, 2v2, 3v3 mpaka wanafika kwenye level ya 7 aside. Lakini kwenye warm up zao vijana ambao wamefikia umri huo unaweza ukawa unawawekea hizo coordinations, wanaweza ukawa wanafanya some agility, lakini katika level ya kawaida kabisa kwa ajili ya kuwaimarisha. Lakini kwenye age ya miaka 15 kwenda juu, tunasema zamani kwenye miaka 15 tulikuwa hatushauriwi sana kufanya physical fitness kwa vijana wenye umri wa miaka hiyo 15. Lakini professional sasa, mpira umekuwa umebadilika. Utagundua kwamba ukisoma unaona kabisa sasa kuanzia miaka 15 kijana anapaswa kufanya mazoezi ya utimamu wa mwili, kwa sababu tunasema tunamwandaa huyu kijana aende akacheze kwenye hizo senior teams. Kwa maana akiwa tu ana miaka 15 kuelekea 16 plus anaruhusiwa kucheza kwenye ligi zetu, na huko ligi za wenzetu pia tunaona vijana wadogo sasa wanaingia kwenda kucheza. Kwa sababu gani? Atakuwa tayari ameshaandaliwa kwenye utimamu wa mwili, Kwenye utimamu wa akili na namna gani sasa ya kuishi na mazingira, kwa sababu unatoka kwenye kucheza na watoto sasa unaingia kwenye kucheza na watu ambao ni professional matured. So mchezaji pale utaona sasa analazimika kumove kutoka kwenye ukuaji kwenda kwenye sehemu ambayo anatakiwa kupambana zaidi. Kwa hiyo anatakiwa afundishwe vitu hivyo, lakini mwisho lazima watoto tuwafundishe namna ya kuishi na jamii, kwa sababu ili aweze kufanikiwa katika yote lazima ajue social pia inataka nini. So kwenye mazoezi yetu tunajitahidi sana kuhakikisha kwanza vijana wanajua environment. Utaona baada ya kuwa wanamaliza session zao, kama walikuwa wanakunywa maji basi wahakikishe wanasafisha yale mazingira kwa kuondoa zile chupa ambazo ziko pale, na sio kwamba viongozi au coaches au wahudumu wengine ndo wafanye vile kazi. Ile itamsaidia hata akiwa nyumbani, anakula chakula kwenye sahani yake, aweze kwenda kuosha sahani yake, aweze kwenda kuipanga kwenye kabati yake. Kwa hiyo utakuta inawasaidia mpaka wazazi kuona namna gani watoto wanaweza wakaishi sasa katika misingi ambayo inamfanya pamoja kuwa yeye ni mchezaji lakini bado ajue anaweza kuishi na jamii. Sasa sio tutengeneze wachezaji ambao kesho na kesho kutwa atashindwa kujipikia, atashindwa kufua nguo zake, atashindwa kujihudumia yeye mwenyewe. So hapo tutakuwa hatujatengeneza mchezaji au tutakuwa hatujatengeneza kijana mzuri kwenye matumizi ya kesho. Kwa hiyo haya yote utayapata kwenye program zetu za kila siku Jumamosi. Yeah.